Tatizo baba. Wala usiwe na wasiwasi wowote. Pesa tu unamuona chuma kirefu unakiona?
Huyu hapa leo amesha
Yaani bi mkubwa, nazungumzia pesa kwa huyu jamaa.
Eh.
Mimi ninavyomfahamu mimi, wala ana shida huyu.
Eh.
Mimi kwa macho yangu, msaada wangu kwenye ile kesi ni huyu.
Basi si ndio kama unavyoona binti huyu hapa ana matatizo gani? Mchumba ndio huyu ninayemtaka mimi.
Mama, mimi nimeshasema siolewi na mtu mwingine yoyote mama. Mimi na mpenzi wangu wewe mwenyewe unamjua na kila siku hapa nyumbani anakuja.
Kwani kuja nyumbani kila siku ni tatizo? Mimi nakwambia mimi wewe ndio utakayemuoa. Hawa anawajua mwenyewe. Mimi wewe ndio ninayekutaka.
Mama, mimi siolewi na mtu mwingine zaidi ya yule.
Sikiliza.
Wewe mwenyewe unamjua kila siku hapa nyumbani anakuja.
Sasa akija nyumbani ndio iweje?
Lakini mama, fikiria maisha tunayoishi hapa nyumbani.
Iweje?
Mara ngapi tunanusurika kukaa na njaa?
Huyu atakuwa analeta pembeni, ndio maana mama hamtaki.
Hela ambayo
Sasa nini unalia? Angalia kuna wageni hapa unalia mbele ya mama. Kwani kuna nini kinaendelea?
Eti mama amenitafutia mwanaume mwingine niolewe.
Eh?
Ndio.
Mkubwa
Naona mbona mapicha picha. Eh? Kumbe mtoto namwezesha huyu. Bwana, tunafanya vitu hivi vya kitoto.
uniona
Eh? Mimi nikajua hapa kila kitu leo tunamaliza kila kitu, kumbe ameshachumbiwa.
mkubwa, naona mambo yameshakuwa magumu.
Mama.
Sisi ngoja tundoke. Uniona
Mama kweli unamtafutia mwanaume mwingine wakati unajua mimi ni mchumba wake? Na juzi tu tumetoka kuongea swala la mimi na huyu kwamba tunataka tufunge ndoa. Leo sasa unasema tuje kwa
Bi mkubwa, basi siku nyingine sisi tutakuja.
mama.
Umeona?
Karibuni hapa nyumbani.
Mama acha tamaa. Mama ana tamaa. Na mama kama wako wengi. Alafu kwa nini una tamaa wewe mama, mwanao unamfanya kama daraja ya Kigamboni? Kila mtu apande na kila gari lipande juu. Eh?
Umeona?
Kumbe huyu tayari ana mpenzi wake, eh? Bado nataka tena uchukue hela kwetu na uchukue kwa wewe. Ah, singotokea ungetupa sisi tuondoke nayo.